Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kwenye hii video ya Zuchu na Diamond Platnumz walipowasili leo Kigoma katika kufunga kampeni za uchaguzi mwaka 2025 ambako wamekwenda kumsapoti Baba Levo, mtoto wao, kijana wao. Sasa huyu anasema Zuchu amekuwa mweupe sana jamani, Baba Levo na wazazi wake. Kwa hiyo mwamba kakaziwa selfie. Huyu anasema roho ya misiba na mabaya ikutoke wewe unayesoma maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Okay. Huyu anasema kwamba Baba Levo akiwa na wazazi wake. Baba Levo akiwa na wazazi wake. Huyu anasema kwamba mchubuo nanga, anasema kisha weupe unamtisha. Mchubuo nanga kisha weupe unamtisha. Ana maana gani huyu? By the way, ni wale wale ambao wanazungumza kwamba Zuchu anajichubua. Mwingine anasema kwamba yani nimekenua hadi taya zimeniuma jamani. Huyu anasema baba star, mama star, mtoto Baba Levo mbunge. Anasema hii imekaaje jamani, naombeni ufafanuzi. Mwingine anasemaje huyo? Anasema kiutani utani tu Baba Levo anaenda kuwa mbunge isee. Huyu anasema yani kusema na ukweli Baba Levo anampenda sana Diamond Platnumz tena kutoka moyoni kabisa. Huyu anasema huu ndo urafiki wa kweli, mnasaidiana hadi kwenye kutafuta mafanikio, ikawa heri kwako Baba Levo. Mwingine anasema nasemaje huyo? Anasema hii nywele ya Dazuchu ni vipi lakini? Mwingine anasema miguu ya Zuchu imegrow kweli kweli, imekuwa kama miguu ya Mkorea. Huyu anasema Baba Levo anawapenda sana wazazi wake jamani. Mwingine anasema kwamba nikajua sio Zuhura mpaka nimeangalia mara 10 na kipengele ni kimoja tu miguuni. So huyu hapa anasema eti amejua sio Zuhura na kipengele kilichomfanya ajue sio Zuhura ni miguu. Huyu anasema kwamba ninachompendea hanaga nguo za nyumbani. Anasema out music video wala show zote ana kwamba zote anachangilia. Huyu akaja akasema kwamba mwili mlima Kilimanjaro unakumbatia swala. Na maana gani huyu? Ana maana gani huyo? Mwingine anasema kwamba viatu vya mamtu nimevipenda. Anasema viatu vya mamtu nimevipenda. Akasema natania lakini jamani, okay. Mwingine akasema kwamba kama kuna kitu sijakielewa au basi. Huyu anasema kwamba Mondi kakua kwa kweli hataki kuona vitu vikubwa vilivyobinuka. Huyu anasema Zuchu ana upendo sana. Zuchu kwamba Zuchu ankaanga tu. Ana maana gani huyu jamani? Komenti zingine. Huyu anasema kwamba Baba Levo ni kijana wa kazi, sio maneno. Zitto aliahidi mengi hakutekeleza hata nusu. Moyo wa Baba Levo kwa wananchi ni mkubwa kuliko vyeti vya Zitto. Tumejaribu Zitto, tumeona matokeo yake. Sasa tujaribu mchapakazi Baba Levo. Anasema tumewahi kuona wanasiasa wengi wakiahidi sana, lakini vitendo vikaishia hewani. Sasa tunahitaji mtu anayejua maisha ya wananchi, anayejituma kwelikweli. Baba Levo si maneno tu, ni vitendo, chapakazi na upendo wa dhati kwa watu wake. Anasema Kigoma imechoka kusikia ahadi, tunataka matokeo. Baba Levo ni mtu wa mtaani, anajua changamoto za kila kona. Tukimpa nafasi tunampa Kigoma, tunaipa Kigoma matumaini mapya. So hao ni mashabiki wa Baba Levo. Huyu anasema sipendi sana Baba Levo, kila akimuona Diamond Platnumz anamkumbatia kumbatia. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema mbona Zuchu ameonekana mzee sana hapo. Huyu anasema jamani, Zuchu ni pisi. Ole wake mtu akatae. Huyu anasema kiongozi katuni huyo. Haya bwana soya.
Manda lazima ipigwe. Ni maelekezo. Karibuni jamani. Mbona sasa wote kiongozi wangu wa chama. Huyu bwana katibu mwenezi wenu.
Ah, hizo unajua ni mkali. Labda Simba Dangote. Au Hey, hey, ma, hey, hey, ma, hey, hey, ma, hey, hey, ma. Oya we Hela, tia hela, tia hela, tia peleke maua, tia hela, tia hela, tia hela, tia toa sasampa, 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 sasampa.
Hapa na hao madiwani bana. Hao wapambanaji wenzangu. Hao wapambanaji wenzangu. Mama,
Mkono mtupu akuwanga ulambwagi, penzi chukuchuku aku bwana linogagi, wewe unapenda ucho alafu konga uongagi, eti nipe kiduchu embu acha unyonyaji, toa hela songo mtoto mzuri anataka
Nimeshakuwa sasa Diamond hivi akiloana baba kuloana huyu. Ah, na kujua ungeenda kwenye PA. PA vipi? Alafu najua umejichelewesha makusudi ili usitembee. Hapana. Tunakuja mzunguko. Kama kunaombea kura hapana Diamond. Unatakiwa utue saa 3 uzunguke kidogo. Sio mbaya na kukujua leo speech. Leo sitaki uimbe sana leo. Ndio. Sasa hapo kabisa na kupanga. Ukitaka kwa sababu Amanda lazima ipigwe. Ni maelekezo. Karibuni jamani. Mbona sasa wote kwa kiongozi wangu wa chama. Huyu bwana katibu mwenezi wenu.
Ah, hizo ndojo ni mkali Labasi Dangote au chumvi mudale. Hey, hey, ma, hey, hey, ma, hey, hey, ma, hey, hey, ma. Oya we tia hela, tia hela, tia hela, tia peleke maua, tia hela, tia.
Hapa na hao madiwani bana. Hao wapambanaji wenzangu. Hao wapambanaji wenzangu. Mama.